Guys, mnanijua vizuri Prezzo Logistic Mouldings. Leo nimetembea na bibi yangu by the way, amekaa mwaka mzima. Tumekaa Nairobi. Sijai mleta ushago. Nilimwambia itakuwa surprise nikianza kujenga. Cause unajua ukianza kujenga ukiwa unaleta leta wanawake nyumbani inakuwa ni story mingi. Yeah, achunge watoto. Mimi aniachie ushago nijenge. So hii ndiyo gate. Umefurahia?
Eh, nimefurahi kufika nyumbani leo. Nimeona kazi mzee wangu amefanya mzuri. Tunawakaribisha sana kwa housewarming.
Very soon tunawaitia housewarming. So hii ndio main house. Hii ndio nyumba yake ile kubwa. Ukiangalia pale kando kuna closed gazebo. Ndio. Tunatembea na yeye, so ni mambo mingi tunafanya. So housewarming tunawaalika mkuje kwa wingi. Huyu acheni Prezzo, mimi nimeona niko na mtoto ako na miaka 6. So mkiniona pale, hata kama sina kidevu, msiseme ati huyu ni kijana. Mi si kijana, huyu ndio bibi yangu, hata kama muonangi nishamuwaletea. So hii ni open gazebo na hapa tunajenga fountain, so tutakuwa tunakaa na yeye. Mi niliwaambia Karen Runda tutawaletea ushago. Huyu ndio bibi yangu, si mnaona ni bibi mrembo, eh? Huyu ni bibi mrembo wa Prezzo. Kilawa.